Mafuriko yaliyotokea hivi karibuni mkoani Lindi yameleta athari kubwa ya kuharibika kwa miundombinu ya barabara katika maeneo mbalimbali mkoani humo na kusababisha maeneo mengine kutopitika. Mwandishi wetu Fatuma Maumba kutoka mkoani Lindi anaripoti zaidi.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa mkoa wa Lindi Bwana Godfrey Zambi katika kikao cha bodi ya barabara kilichowakutanisha wajumbe mbalimbali ikiwemo wakuu wa wilaya, wakurugenzi pamoja na wenye viti wa halmashauri.
Pale Njinjo pale mto ulihama ule Matandu ulihama ukaja kupita karibu na shule ukaondoa nyumba zote pale. Sasa pale barabara imekufa, lazima tufikirie kufungua barabara ile ya mchepuo, lakini kama ni ile pale kimsingi imekufa. Sasa maeneo kama hayo utasema mtafungua barabara na maeneo mengine ni shughuli kubwa, we need a lot of money. Kwa hiyo mkirudi bungeni, na kwa sababu tunakwenda kwenye kipindi cha budget, kaupiganieni mkoa wetu kwa nguvu zenu zote.
Maji yalikuwa yanapita juu ya ile tuta. Ile tuta lina urefu wa mita 6 kama pale mpaka pale au acha kuzidi pale, lakini maji yalikuwa yanapita juu. Kwa hiyo moja ya madaraja pale, sisi tunaita mabox culvert makubwa, likaathirika vibaya sana.
Lusekelo Mwakyani ni meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA katika halmashauri ya manispaa ya Lindi. Hapa anazungumzia fedha walizopokea kwa ajili ya ujenzi wa barabara.
Bajeti iliyoidhinishwa kupitia mfuko wa maendeleo ni shilingi milioni 800 tu kwa ajili ya ujenzi wa daraja la mto Mbwemkuru kwa awamu ya kwanza. Bajeti iliyoidhinishwa kupitia mfuko wa maendeleo ni shilingi bilioni 1 za ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami kwa halmashauri za Ruangwa kilomita 0.6 na Liwale kilomita.
Ripoti kutoka mkoani Lindi, Fatuma Maumba wa ITV.